Namna ya kufanya biashara miaka 10 iliyopita ni tofauti sana na namna ya kufanya biashara sasa. Kwa sasa kuna namna za kisasa za kufanya biashara. Kwa sasa kuna namna za kisasa za kupata wateja wengi tena kirahisi na kwa kutumia gharama nafuu. Si tumeelewana mpaka hapo eh? So kama wewe ni mfanyabiashara au unatarajia kuingia kwenye biashara, ni lazima ujue jinsi ya kupata wateja kwa njia za kisasa, jinsi ya kupata wateja kupitia mitandao ya kijamii. Katika siku ya leo, katika YouTube channel yangu nitaenda kukufundisha mbinu za kupata wateja kupitia Facebook, Instagram, TikTok au YouTube au mtandao mwingine wowote ule. Kwa leo ninaenda kukufundisha mbinu za kunasa wateja kupitia mitandao ya kijamii au majukwaa ya kidigitali. Asante sana bwana. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanitazama, unaniona, mimi naitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara na mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo katika siku ya leo ninaenda kukufundisha mbinu za kunasa wateja mtandaoni, mbinu za kupata wateja kupitia mitandao ya kijamii. Haijalishi una Facebook, Instagram, TikTok, Twitter au mtandao wa YouTube. Mimi ninayeongea naye na wewe hapa ni miongoni mwa watu ambao tunatengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi asilimia kubwa ya pesa ninazozipata napata kupitia mitandao ya kijamii, hasa YouTube, TikTok pamoja na Instagram. Na wewe unaweza ukapata wateja wengi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa moja kwa moja tukianza na mbinu ya kwanza kupata wateja wengi mtandaoni ni kujiweka kama mwelimishaji na mshauri. Chochote unachokiuza kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukajiondoa kama muuzaji na ukajiweka kama mwelimishaji na mshauri. Hii ina umuhimu gani? Lazima uelewe kwamba kisaikolojia wateja hawapendi kuuziwa ila wanapenda kununua. Kisaikolojia wateja hawapendi kutangaziwa. Ikiwa wewe kila siku unaposti tu TV na bei, ikiwa kila siku wewe unaposti simu na bei, watu hawatakuwa na sababu ya kufollow page yako, watu hawatakuwa na sababu ya kuendelea kukufuatilia. Kwa lazima uwe una chochote unachokiuza, unaweza ukaanza kuelimisha watu kuhusiana na bidhaa unauza. Kama unauza simu, tengeneza content mbalimbali zinazohusiana na simu. Sisi tunaelewana hapo? Kama unauza kompyuta, tengeneza content mbalimbali zinazohusiana na kompyuta. Kama unauza vifaa vyovyote vile, wafundishe watu masuala ya vifaa hivyo au teknolojia hiyo. Na vivyo hivyo kama unatoa huduma, wafundishe watu kuhusiana na hiyo huduma. Watu watakuwa na sababu ya kufollow page zako za mitandao ya kijamii, watu watakuwa na sababu ya kukufuatilia. Lakini faida nyingine ya kujiweka kama mwelimishaji, watu wanakuona kama mtaalamu. Na watu wakiona kama mtaalamu wana sababu, na watu wanapenda kununua kwa wataalamu, hawapendi kununua kwa watu wa kawaida kawaida. Sisi tumeelewana hapo eh? Yes, kwa hiyo kuna njia za kisasa siku hizi za kuuza. Nayo ni kujiweka, tunaita educative selling au consultative selling, kujiposition kwenye mitandao ya kijamii kama mwelimishaji au kama mshauri na sio kama muuzaji, kwa sababu watu hawapendi kuuziwa, watu hawapendi kutangaziwa. Na hata matangazo unayotengeneza, yatengeneza matangazo ambayo yanaonekana kama yanaelimisha na sio kama tangazo tu, tangazo la kawaida. Hiyo ni mbinu ya kwanza kunasa wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii. Angalia maduka makubwa ya simu, angalia maduka makubwa ya kompyuta, watu wanawafundisha watu vitu mbalimbali kuhusu kompyuta kama simu. Kwa hiyo chochote na wewe unachokiuza, kama ni chochote unachokiuza, make sure unajiweka kama mwelimishaji. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili ya kuweza kunasa wateja wengi mitandaoni ni kupitia kutengeneza matangazo ya burudani. Watu wengi siku hizi kwenye maisha wana stress. Sisi tumeelewana hapo. Kwa kutengeneza matangazo ambayo yatakuwa yanaonekana, tengeneza content ambazo zinakuwa ni kama content za burudani, lakini hapo hapo haupotezi focus. Ni content za burudani lakini ni content za burudani zinazoendana na kile unachokiuza. Hapo ndo unakuta mtu anauza nguo lakini anamtafuta mdada mwenye muonekano mzuri kama ni mamodo wale, anamvalisha nguo yake ile ambayo anaiuza, anaweka kamziki pale, yule mtu anakuwa kama anacheza cheza hivi. Kwa watu wengine watavutiwa na yule dada anayecheza au yule kaka anayecheza cheza aliyevaa nguo, lakini kumbe kuna mtu anamtangazia nguo yake pale. Sisi tumeelewana? Kwa kutengeneza matangazo ambayo yanakuwa na sifa ya kuwa kama ya burudani fulani. Unaona kwa mfano kuna mwingine anaweza katengeneza tangazo la kuuza vitu vyake vya urembo au nini, au anauza simu, lakini anaweka kama linakuwa ni tangazo kama la kichekesho hivi. Kanakuwa kama kaigizo kadogo. Kwa mtu anapoliangalia lile tangazo hawezi kujua kama ni tangazo la kuuza simu au tangazo la kuuza vitu vya urembo au vyombo. Baada mpaka ameangalia anajua kama ni igizo au kichekesho fulani. Mwishoni anakuja kugundua, kumbe watu wanatutangazia hapa. Kwa kutengeneza matangazo ambayo yana sifa kama ya burudani. Na ndio maana siku hizi wafanyabiashara wengi wanatumia wale comedian wale.
Wanatumia wachekeshaji kutangaza biashara yao na wanaweka kaigizo kidogo, mwishoni wanaweka tangazo lao. Hayo matangazo mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii yanaenda viral sana, yanaonekana na watu wengi, afu mwisho wa siku bidhaa huduma yako inakuwa imeonekana. Kama nilivyokuambia, watu hawapendi kununua kisaikolojia. Kwa hiyo na wewe tengeneza matangazo ambayo hayaonyeshi moja kwa moja kama unatangaza, hayaonyeshi moja kwa moja kama kuna kitu unakiuza. Yaonyeshe kama ni burudani, ni kichekesho fulani au ni nyimbo fulani, lakini mwisho wa siku unauza hapo hapo. Hiyo ni sifa ya ngapi? Hiyo ni mbinu ya pili ya kuweza kuuza zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Tengeneza matangazo ambayo yana sifa kama ya burudani. Lakini mbinu ya tatu, pendelea kutumia matangazo yenye ubora. Matangazo yenye ubora, ina maana matangazo yanaweza kuwa ni matangazo ya sauti, ya video, matangazo ya maandishi, picha au posta. Tumeelewana eh? Yes, kwa hiyo matangazo unayotengeneza, make sure unatengeneza matangazo ambayo yana ubora. Matangazo yenye ubora ni kwamba kama ni tangazo la sauti lile lina ubora. Kama ni video, sauti inasikika vizuri. Kama ni video, mwanga unaonekana vizuri. Kama ni umeipiga picha, piga picha yenye ubora. Wateja wakiona bidhaa yako, wakiona tangazo la bidhaa yako tu ni video content unazoziweka kwenye mitandao ya kijamii, wakiona hazina ubora, wanaamini kwamba hata bidhaa zako hazina ubora. Kwa hiyo hutapata wateja kwenye mitandao ya kijamii kama unatengeneza content ambazo hazina ubora. Na hapa elewa jambo la msingi sana. Kwenye mitandao ya kijamii watu hawanunui bidhaa, ubora wa bidhaa, wananunua ubora wa maudhui. Wananunua ubora wa maudhui. Kwa kama content tunazotengeneza sio bora, hazina quality ya sauti nzuri, hazina quality ya video nzuri, watu hawatanunua. Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii watu wananunua ubora wa maudhui na sio ubora wa bidhaa. Kwa sababu ubora hawaujui. Sisi tumeelewana hapo. So make sure unatengeneza video zenye quality. Usilazimishe kupiga picha au kuchukua video na simu yako wakati haina quality. Kwa hiyo tafuta simu kubwa, chukua video au piga picha bidhaa zako, au tafuta kameramani waje wapige. Uwe na siku maalum kwa ajili ya kupiga picha ya bidhaa au huduma zako ziweze kuonekana kwa watu vizuri. Sisi tumeelewana hapa hapo eh? Yes. Lakini mbinu ya nne ya kupata wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii, pendelea kutumia zaidi matangazo ya video. Kuna somo nimewahi kulifundisha hapa kwenye YouTube channel yangu hii, linaendana na hili hili, ambayo hilo somo linaelezea kwamba jinsi ya kutengeneza tangazo bora litakalokupa wateja. Angalia hiyo video ya jinsi ya kutengeneza tangazo bora litakalokupa wateja. Kwa hiyo hapa jambo la muhimu hii kwenye hii mbinu ya nne ya kupata wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii, pendelea kutumia matangazo ya video. Kwa mfano kama unatengeneza matangazo ya video, tengeneza matangazo ya video kwa mfumo wa Reel. Kama ni Instagram, post kwenye ile side ya Reel, ili uweze kwa sababu ukiweka video kwenye Reel ina maana itawafikia watu wengi hata ambao hawajakufollow. Unakuwa ni kama umesponsor hivi, kumbe hujasponsor, na mwisho wa siku utapata wateja wengi. Lakini post pia video yako TikTok itaenda viral, sisi tumeelewa. Kwa matangazo ya video yanawafikia watu wengi zaidi kuliko matangazo ya picha au poster au maandishi peke yake, sisi tumeelewana eh? Kwa kwenye mitandao ya kijamii tengeneza video zaidi. Na ndio maana kama wewe ni mfanyabiashara na upo mtandaoni, nunua simu kubwa. Ukiweza nunua zile iPhone 11, 12, 13, 14, 15. Kama ni Samsung nunua zile S21, 22, 23. Zitakusaidia zaidi kuweza kutengeneza video zenye ubora. Au nunua kamera kabisa na mic nzuri. Sisi tumeelewana. Fanya uwekezaji. Umeona? Mimi hapa nayeongea na wewe muda huu ninavyoongea na wewe hapa natumia simu. Umeona? Simu inayotumika hapa ni iPhone 14 Pro Max. Umeona? Lakini pia nina hii hapa mic. Hii ni mic. Sasa wafanyabiashara unakuta wananunua vimic vya 30. Hii mic inayoitumia hata sio gharama sana. Inauzwa 350,000 mpaka 300,000. Kwa na wewe unaweza ukaamua kutengeneza maudhui yenye ubora wa sauti na video ili uweze kuwafikia video zako na matangazo yako na video zako na content zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Yes, kwa upendelea kutumia matangazo ya video. Mbinu ya tano ya kupata wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii, tengeneza mazingira ya kuaminika. Na hii ni mbinu kubwa sana. Moja kati ya sababu kubwa ya kwa nini watu wengi hawauzi, hawapati wateja mitandaoni kwa sababu hawaaminiki. Unauza simu, mimi nitakuaminije kama simu yako sio feki? Sisi tumeelewana? Unauza kompyuta, nitaaminije kama kompyuta yako sio feki? Au nitaaminije kama kompyuta sio mbovu? Chochote unachokiuza, make sure wateja wanakuamini ili waweze kununua. Sasa unatumia mfumo gani, unatumia njia gani kujijengea kuaminika au kuonekana mwaminifu kwenye mitandao ya kijamii? Jambo la kwanza, tumia mfumo wa pay on delivery. Waambie wateja walipie wakipata mzigo. Ukimwambia mteja kwamba lipia, kuna aina ya bidhaa usipotumia njia ya kwamba watu walipie wakiuona mzigo hautauza. Kuna aina ya bidhaa. Sisi tumeelewana eh? Yaani usimwambie mtu kwamba lipia bwana nitakutumia. Watu wameibiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wameibiwa na watu wako nje ya nchi, wengine wameibiwa na Watanzania hapa hapa. Kwa make sure unaambia mtu bwana tunakutumia mzigo, ukiuona mzigo utalipia.
Hasa kwa baadhi ya aina za bidhaa. Si tumeelewana hapo eh? Yes. Njia ya pili ya kujijengea uaminifu kwenye mitandao ya kijamii, make sure unajiweka kama mwelimishaji. Ukiwa ni mtu ambaye unaelimisha sana aina ya bidhaa, ukiwa ni mtu ambaye unaelimisha sana watu kuhusiana na kitu unachokiuza, watu wanakuamini zaidi kuliko yule mtu ambaye anapostigi tu bidhaa na bei, bidhaa na bei, kwa sababu anaonekana sio mtaalamu. So njia ya pili, kuwa mwelimishaji na mshauri ili uweze kuaminika kirahisi. Njia ya tatu ya kuaminika na kujijengea uaminifu ni kuwa mtu unayeonekana. Sio kila siku unaposti vyombo tu, simu tu, watu hawajai kumuona mtu anayeuza. Watu hawajai kumuona mtu anayeendesha hiyo page ya hiyo mitandao. Kwa make sure unakuwa ni mtu ambaye unaonekana. Tengeneza content ambazo pia zinakuonyesha wewe muuzaji, watu wamuone muuzaji. Sio unaposti tu chombo na bei, chombo na bei. Mtu aje kujiuliza hivi hii page inamilikiwa na nani? Ni mwanaume, ni mwanamke? Anayemiliki page ni mtu mzima au ni kijana? Kwa lazima watu wakuone. Watu wakikuona wewe mwenyewe inakuwa kidogo wanakuamini kwa urahisi. Kwa kuna njia nyingi za kujenga uaminifu kwenye biashara. Unaweza ukasoma kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara, utajua jinsi gani ya kujijengea kuaminika. Lakini pia uwe na ofisi. Ukiwa na ofisi unaaminika zaidi kuliko yule mtu ambaye anauza tu mtandaoni, hana duka au ofisi sehemu. Lakini pia uwe na vyeti na vibali vinavyohitajika. Kuwa na vyeti vyote vinavyohitajika kwenye aina ya biashara unayoifanya ili kusudi uweze kuaminika kirahisi. Sisi tumeelewana hapo. Sometimes unaweza kutumia mabalozi, ma celebrity, watu wenye ushawishi kwenye jamii kujijengea kuaminika. Unauza bidhaa za afya, sometimes tumia madaktari kuelezea bidhaa zako. Unauza bidhaa ambazo zinahitaji expert, tumia ma expert. Watu watakuamini zaidi unapotumia ma expert au unapotumia wasanii, unapotumia watu wenye ushawishi kwenye jamii. Kwa sababu sometimes people buy people, watu wananunua watu. Wakimuona mtu anayempenda anatumia bidhaa yako, huduma yako, watakuamini zaidi. Sisi tumeelewana eh? Hii itakufanya uaminike zaidi. Hii ilikuwa ni mbinu yetu ya tano ya kupata wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhakikisha unaaminika na wateja. Na njia nyingine ya muhimu sana kujijengea uaminifu kwenye biashara, hasa unapouza mtandaoni, tumia warrant na guarantee. Na warrant, usitumie warrant sio za miezi miwili, unampa mtu warrant ya miezi miwili mitatu. Toa warrant ndefu za miezi 6, ya mwaka mmoja, miaka miwili ikiwezekana. Warrant inamfanya mtu aone kwamba wewe unajiamini, unaamini katika kile unachokiuza, na ndio maana unampa warrant kwamba kikiharibika utamtengenezea bure au kikiharibika utambadilishia hicho kifaa. Sio tumeelewana? Kama asipopata matokeo uliyotarajia, unauza bidhaa za afya. Mwambie mtu hii ni dawa ya vidonda vya tumbo. Usipopona vidonda vya tumbo ndani ya miezi mitatu na kurudishia pesa yako. Kwa hiyo ina 100% guarantee. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaitumia hiyo njia kuhakikisha unapata wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka, sababu kubwa kwa nini watu wengi hawapati wateja kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hawaaminiki. Watu hawaamini kirahisi. Watu wakikuamini itakuwa rahisi kutoa pesa. Sisi tumeelewana. Watu washatoa pesa hawajapata matokeo kwa dawa unazoziuza, hawajapata matokeo kwa kile kitu unachokiuza. Mbinu ya sita ya kupata wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii, tumia watu wenye ushawishi kwenye jamii, either mabalozi, celebrity. Tumia watu wenye ushawishi. Watu wenye ushawishi kwenye, wapo watu wana ushawishi kwenye comedy, wanafanya comedy, wana wateja, wana watu wengi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Wapo watu wana ushawishi wanafanya filamu, wengine wanafanya muziki na watu mbalimbali wenye umaarufu. Sisi tumeelewana hapo. So hapa unaamua kutumia watu wengine kupata wateja. Unakuta mtu ana followers 200,000 kwenye mitandao ya kijamii, ana 300,000, 500,000, mwingine ana milioni 1, milioni 2. Unaweza kumtumia akawa ni balozi wako kwa muda wa miezi miwili, miezi mitatu, au akatengeneza tangazo moja tu la mara moja likawafikia watu wengi, likiwafikia watu wengi, watu wanaijua biashara yako. So tumia watu wenye ushawishi. Angalia makampuni makubwa, Coca-Cola imemtumia sana Diamond. Angalia makampuni kama makampuni ya simu yametumia sana wasanii, Joti yametumika sana kwenye matangazo kuna nini. Kwa hiyo watu wakimuona kama Diamond anatumia aina hii ya bidhaa, watu wanaiamini ile bidhaa. Kama hii kampuni imeweza kumlipa msanii kama Diamond, ndio imeweza kumlipa msanii kama Joti, basi ile kampuni itakuwa ina vitu kweli original. Kwa njia mojawapo ya kujenga uaminifu na kuaminika kwenye mitandao ya kijamii ni kutumia mabalozi. Watu wana watu wao wanaowaamini. Kwa hiyo tumia wale watu wanaoaminika ili na watu waamini biashara yako. Sisi tumeelewana hapo eh? Sometimes people buy people, watu wananunua watu kwenye maisha. Kwa hiyo watu wakimuona mtu fulani wanayemjua, wanayemkubali, wanayemfuatilia anatumia bidhaa yako, ni balozi wa bidhaa yako, na wao wataamua kutumia bidhaa au huduma yako. Na watu wanatumia bidhaa au huduma baada ya kumuona mtu fulani anatumia. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Hii itakusaidia zaidi. Mbinu ya saba ya kupata wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii, weka utaratibu mzuri wa delivery. Wakati mwingine watu hawanunui bidhaa au huduma sio kwa sababu hawana pesa, sio kwa sababu hawana uhitaji. Wana pesa, wana uhitaji, ila hawana muda, hawana muda wa kuja kununua, na ni wavivu wa kutoka majumbani kwao, wavivu wa kutoka ofisini kwao kuja kufuata bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo weka utaratibu mzuri wa delivery. Weka utaratibu wa kufanya delivery Ukiweza kufanya bure utakuwa umetisha zaidi, utapata wateja wengi sana kwa sababu utakuwa umemuokolea mteja muda na fedha pia. Lakini kama uwezo, unaweza ukaweka gharama fulani ambayo mteja akaitoa akafanyiwa delivery. Lakini make sure unafanya delivery kwa gharama ndogo kuliko washindani wako, na make sure unafanya delivery kwa haraka kuliko washindani wako. Ukishindwa na ukifeli kwenye eneo la delivery, biashara ya mtandaoni itakushinda. Usiwacheleweshee wateja kupata bidhaa zao na usiwafikishie wateja bidhaa kwa gharama kubwa zaidi. Siku nyingine watatafuta sehemu ambako watapata delivery bure au kwa gharama ndogo, watapata delivery kwa haraka zaidi kuliko unavyowapelekea wewe. Mbinu ya 8 sasa na ya mwisho ya kupata wateja wengi kwenye mitandao ya kijamii ni jifunze kuandika matangazo au caption. Kuna ujuzi unaitwa copywriting. Huu ni ujuzi wa kuandika matangazo kwenye mitandao ya kijamii. Hapo unatakiwa ujifunze jinsi ya kuandika kichwa cha habari, unatakiwa ujifunze jinsi ya kuandika tangazo ambalo mteja akisoma atahamasika kusoma mpaka mwisho na atakuamini, na hapo hapo atakuwa tayari kulipia. Lazima kwenye tangazo lako kuna elements ziwepo ili lile tangazo lako liweze kukupa wateja watakaonunua na sio kuishia kuuliza bei. Sisi tumeelewana? So jifunze ujuzi unaitwa copywriting, ujuzi wa kuandika matangazo au ujuzi wa kuandika caption kwenye mitandao ya kijamii. Na lazima uelewe kwamba kinachouza kwenye mitandao ya kijamii sio picha ya bidhaa huduma ulizozipiga, sio video tu uliyoiweka kwenye mitandao ya kijamii. Kinachouza kwenye mitandao ya kijamii ni yale maelezo ya ile picha uliyoipiga. Maelezo yanauza sana. Kwenye maelezo ya bidhaa au huduma yako au caption pale lazima uweke bei, lazima uweke namba ya simu, lazima utoe ofa pia. Au na lazima pia uwape sababu ya kwa nini wanunue haraka na sio wanunue siku hiyo hiyo au haraka. Lazima pia uwape sababu ya kwa nini waje kununua kwenu na sio siku nyingine. So kuna vitu mbalimbali vya kuweka pale kwenye caption yako. Kwa kuna mengi ya kujifunza zaidi kuhusiana na copywriting au ujuzi wa kuandika matangazo ya kijamii. Yapo mambo mengi zaidi unaweza kujifunza kuhusu kupata wateja kwenye mitandao ya kijamii kupitia kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Humu utajifunza mbinu 10 za kukuza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia utajifunza mbinu za kuuza zaidi. Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 20,000 tu. Kitabu hiki bora sana cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Lakini pia ni kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia nina kitabu kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kitabu kinaelezea mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Asante sana. Unaweza kupata kitabu chochote kati ya hivi ambacho kitabu kimoja ni shilingi 20,000. Nipigie kupata vitabu hivi 0744 12 66 40. Nifuatie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante sana, hadi wakati mwingine.